Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mapenzi bila akili ni hisia zisizo na mwelekeo, kushindwa kutofautisha kile unachokihitaji na unachotaka. Moyo mara nyingi hutaka kitu cha muda mfupi, lakini akili huchunguza kama ni cha kudumu. Mfano, kumpenda mtu kwa uzuri wa sura bila kuangalia tabia na maadili yake. Kuzama kwenye hisia zenye kuumiza bila akili. Mapenzi hupelekea mtu kuvumilia mateso makubwa akizani ni sehemu ya upendo. Mfano, mtu anaendelea kubaki kwenye mahusiano yenye manyanyaso akisema nitabadilisha tabia yake. Maamuzi ya haraka yanayoharibu mapenzi bila akili yanakufanya uumie haraka bila kufikia matokeo ya baadaye. Mfano, kuhamia kwa mpenzi baada ya wiki moja ya kufahamiana. Kukosa mipaka ya heshima. Moyo unapopenda bila kuhusisha akili, mtu anajinyima thamani yake ili tu asipoteze upendo. Mfano, mtu anakubali kila kitu, hata kinachomuumiza, kwa hofu ya kuachwa. Upendo unaochoka haraka. Hisia bila akili hukolea mwanzoni, lakini huchoka kwa sababu hazina msingi imara. Mfano, mahusiano yanayoshika moto wiki mbili za kwanza, halafu ghafla yanapoa na kupotea. Ninachotaka kumaanisha ni kwamba, au funzo nalipata kwenye somo hili, mapenzi sahihi huishi pale ambapo moyo na akili vinashirikiana. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena wiki ijayo.